Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mheshimiwa Bakari Kunenge amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa shilingi bilioni 15 ili kutekeleza mradi wa kusambaza umeme kwenye vitongoji 135 mkoani humo. Ametoa shukrani hizo leo Septemba 25 mwaka 2024 ofisini kwake wakati wa hafla fupi iliyoandaliwa na Wakala wa Nishati ya Umeme Vijijini REA ya kumtambulisha mkandarasi wa kampuni ya China Railway Construction Electrification Blair Group Co Limited kutoka China atakayetekeleza mradi hiyo.
Endeleeni kufanya kazi nzuri, tutawatembelea sana, na sisi tunajua tuliahidi wananchi na wananchi watatuuliza kuhusu upatikanaji wa umeme. Umesema mmeniahidi kwamba mtafikia 100% ya lengo tuliopewa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, tufanye hivyo. Kama mna changamoto yoyote, basi moja kwa moja muone rasi, moja kwa moja mwasiliane na waheshimiwa wakuu wa wilaya, hata mimi mwenyewe. Wakati mwingine mnapata shida kupitisha miundombinu kwenye maeneo ya watu. Sasa mimi sitaki tukawie. Mkiwa na changamoto hiyo tuambieni, tutaongea na wananchi, tutawaelimisha, tutapata njia, tusifike mradi umekwama kwa kitu ambacho tunaweza tukakitatua.
Sasa vitongoji hivi 2045, vitongoji 1135 tayari vishafika na umeme. Vibaki vitongoji 910. Katika 910, vitongoji 135 kama alivyosema rasi, ndivyo hivyo ambavyo leo tunakuja kumtambulisha mkandarasi wake ambapo anapaswa kuanza kazi leo.
Kama alivyoongea mkuu wa mkoa, tunashukuru, tumesikia aliyotuambia, na sisi kama wakandarasi tutajitahidi kuyatekeleza yale aliyotuambia kwamba tujitahidi kufanya kazi kwa muda, kama tunaweza kumaliza kazi kabla ya muda uliopangwa, tutajitahidi kulitimiza hilo, na pia tutajitahidi kuwashirikisha wakuu wa wilaya tunapoenda kwenye wilaya husika.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Kutoka hapa wilayani Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.